Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, amefanya kazi kubwa sana. Naomba mpigeni makofi rais wetu. Ndugu zangu, naombeni mwaka huu tumpe kura za kishindo rais wetu. Tumpe kura za kishindo kweli kweli, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu, mimi ni mbunge mzoefu. Awamu yangu ya tatu nimepita marais wawili watatu. Nimeanza na Kikwete, nikaenda na Magufuli, nimefika na Samia. Ndugu zangu, nimeona awamu zote, awamu aliyofanya kazi mama huyu haijatokea. Madarasa 129 zimejengwa kwenye sekondari zote. Tumejenga sekondari 5 mpya. Tumejenga madarasa kwenye shule za msingi. Tumejenga matundu ya vyoo hapa 30 zimejengwa. Kila shule tumegusa kwenye mradi wa matundu ya vyoo kwenye shule ya msingi, ya sekondari, madarasa, nyumba za walimu. Ndugu zangu, umeme umepelekwa kila kata, kila kijiji. Vitongoji 473 jimbo la Kwimba, vitongoji 200 vina umeme. Ndugu zangu, tumepiga hatua kubwa kubwa sana. Ndugu zangu, changamoto haziwezi kukosekana, ni sehemu ya maisha, lakini tumepiga hatua kubwa. Hizo hatua ndio tuyasemee mwaka huu. Tuna changamoto, tunaenda kuyafanyia kazi, lakini tuna miezi 4 5. Lazima tujiandae kama Chama cha Mapinduzi, kamati ya halmashauri ya kata, tujiandae kwa uchaguzi. Saizi mawazo mengine yote yanawekwa pembeni, tunaenda kwenye uchaguzi kutafuta kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, za Samia Suluhu Hassan, za Mansoor na za Lusangiza. Ndio hiyo ndio hoja sasa hivi iliyobaki. Miradi zipo, tutazitekeleza, zingine zitabaki, tutaanza kwenye mchakato wa uchaguzi. Akifika mtu anasema hili haijamwambia litafanikiwa, lakini kuna mengine tumeyafanya mengi ya kuyasemea. Tuna mengi ya kusemea kwenye kila kijiji, kila mtaa, tuna mambo tumeyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, sina mengi ya kusema. Mimi nawaombeni tuanze safari, maandalizi ya kutafuta kura za Samia Suluhu Hassan, apate kura za kishindo kwenye kata ya Ngudu. Jeshi yote hii tushindwe kumpa asilimia 99 ya kura ya Ngudu, inawezekana. Na pia ana sifa za kutosha. Mambo mangapi ametufanyia? Hospitali ya wilaya, matatizo ya maji tulikuwa tunayo, tumejenga tenki mpya. Mradi ule wa bomba ya kutandaza bomba kutoka Mhalo mpaka Lunene imechelewa. Nilimwomba waziri tufufue mradi wetu wa Kiliaboya angalau tupate maji hapa. Tumepata milioni 300, bomba zimeshatandazwa. Mwezi ujao mradi unakamilika, pampu inaletwa, tutapata maji lita 600,000 kwa siku, itaongezeka huduma ya maji. Tunaanza kupanua mradi kwenda kwenye maeneo mengine, mitaa mingine ambayo haijapata maji, Chamela na wapi maji yatakuja. Ndio tumeongea na watu wa MWAUWASA leo, walisema tulishindwa kupanua kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya maji. Sasa maji yatakuwa ya kutosha, tutapanua kupeleka maeneo mengine. Ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Hatua tumepiga kwenye maji, tumepiga hatua kubwa sana kwenye jimbo la Kwimba. Tuna maji, tuna miradi mikubwa. Hungumalwa ukienda sasa hivi maji mpaka nyumbani kwa mtu, sio tena ya kwenda kwenye DP, mpaka nyumbani kwa mtu anapata maji. Kuna miradi ya maji Kikubiji, kuna mradi mwingine mkubwa wa maji. Tumepiga hatua kubwa kwenye maendeleo. Mimi sitapenda kuwachosha, najua tumefika muda mrefu tumekaa hapa, nataka kikao kiwe kifupi ili watu waende kwenye majukumu mengine, lakini nikienda kila kata kuna maneno ya kuzungumza ya maendeleo ya Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, naomba safari ya uchaguzi umeanza. Inapoanza uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kiache mambo mengine yote, tuelekeze nguvu kwenye ushindi, tukashike dola. Hakuna raha kama kushika dola. Usipokuwa na dola, hawa watu hawatakaa hapa kwenye mikutano yako. Hawako hapa kwa sababu wewe ndio mwenye duka, au sio bwana? Wewe ndio mwenye ofisi, ndio maana wako hapa. Lakini kama hupo haupo, hawa watu watendaji wa halmashauri kuwaita mpaka lazima ufanye sijui maarifa gani.
Ushirikiano wa wewe mbunge wa jimbo la Kwimba Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yapo ambayo tumeyafanya na tumeyatekeleza kwa wananchi wetu ambayo ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ningependa nitaje tu machache kwa haraka haraka, lakini nisingefurahi kutokutaja, japo na wewe utapita utataja. Kunayo miradi ambayo tumeifanya, ambayo tumesimamia mimi mbunge wa jimbo la Kwimba, lakini wenye viti wa serikali za mtaa tukishirikiana na nyinyi wananchi. Yapo madarasa Ngudu Sekondari, nadhani na mwalimu alitaja ni madarasa 14 mpaka sasa, lakini si madarasa, lakini kuna madawati. Ninaenda haraka haraka sana kwa sababu natamani hata mimi nimwachie mbunge aweze kusema kila ambacho nyinyi wenyewe mmesubiri akisema. Kuna madarasa Bwiji Kusakila, yapo madarasa ya kutosha na madawati ya kutosha. Lakini iko shule ya sekondari Kilyaboya. Kilyaboya huko huko na VETA ipo. Lakini ipo kituo cha kipo zahanati Kilyaboya na yenyewe imetengenezwa. Lakini kuna mabarabara, ukifika Kilyaboya kuna barabara ya kwenda Irumba, kuna sehemu inaitwa Mwadole, barabara ipo japo inahitaji makarabati, lakini barabara ipo.
Ni mwaka wa 16 niko wilaya ya Kwimba, lakini miaka 14 nimekaa jimbo la Sumve. Sijawahi kualikwa kwenye mkutano kama huu, ni mara ya kwanza kabisa. Mwenyezi Mungu akubariki sana walioratibu hili zoezi. Na mimi niseme machache. Kwa lulu mlionayo kwa jimbo la Kwimba, CCM inajiuza yenyewe.
Tukashinde kwa kishindo kwa Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais kwa kata yetu hii ya Ngudu, lakini kwa kata zingine zote tuandike historia ya CCM kushinda kwa kishindo. Kwa hiyo naombeni sana, huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa kukisemea Chama cha Mapinduzi, ni wakati wa kuwasemea viongozi walioko madarakani kwa jitihada nzuri walizozifanya za kuhakikisha maendeleo katika jimbo letu.
Lakini shukrani hizi haziwezi kumkwepa Mheshimiwa mbunge. Tunatambua ulitusaidia yapi ambayo naamini ni mengi wakati wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini shukrani hizi pia kwa namna yoyote haziwezi kumwepuka Mheshimiwa diwani wa kata ya Ngudu. Ndugu yangu, mimi niseme moja tu ndugu zangu. Kwanza, watu wa kata ya Ngudu na jimbo la Kwimba tuna bahati, miongoni mwa kata na majimbo ambayo yana bahati kubwa sana. Cha kwanza tuna Mheshimiwa mbunge handsome, si ndio? Lakini cha pili tuna Mheshimiwa diwani mrembo, si ndio? Lakini kama haitoshi, watu hao Mungu aliwapa zawadi, wana nguvu ya uchumi, alafu wana mioyo ya upendo sana.
Niwashukuru sana, niwashukuru kwa mara nyingine, lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuipendekeza kata ya Ngudu kuwa ndiyo kata ya kwanza kwenye ziara yako. Lakini tukumbuke kwamba kata ya Ngudu ndiyo kioo cha wilaya ya Kwimba. Abangi baliloleke jatu angu chene. Kata ya Ngudu ndiyo ina mwenyekiti kijana kuliko wote na inasonga mbele. Tutajimie kijana tu sehemu hii mwangu chene.